Utakaa na mpenzi wako akiwa na tuhuma za mauaji, utabaki naye au swa unasepa?
Mpenzi amekutwa, yes, na tuhuma. If it's tuhuma, unajua mimi yani katika vitu ninavyoviogopa, moja kati ya vitu ninavyoviogopa kwenye maisha yangu it's jela na polisi. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa babangu aliwahi kukamatwa, nililia kuliko kitu chochote. Kakangu mimi aliwahi kukamatwa, nililia kuliko silii, yani mimi ule, yani uoga unaniingia ndio kinachonifanya nilie zaidi, lakini ile sehemu sio sehemu nzuri. Mimi zamani kwa hata kupita karibu na kituo cha polisi nilikuwa sipiti. Mimi nikienda labda kituo cha polisi nikisikia mahabusu wanavyozungumza inaniumiza, yani sauti zinanikaa sana. So if it's tuhuma, ni mpenzi wangu Boke, I swear to God.
Mchumba wako, manake yule ni mchumba wake, kashamvalisha pete.
Mchumba, yes, kashamvalisha pete na kila kitu. Sitamwacha kabisa, I swear. Yani bega kwa bega, kama hata mimi sitakamatwa nitakuwa naenda kumuona siku ya mahakamani, nitakwenda nitampelekea chakula na nini, kwa sababu tayari ni tuhuma. Lakini baadaye sasa, kwa sababu unajua kama umeingia kwenye masuala na mtu hujui kama ndivyo alivyo, kwa hiyo nitapambana naye hivyo hivyo kama mpenzi wangu kwenye shida, kwenye raha, kwa sababu baya lake moja sitafanya nifute mema yote.
Hujui.
Atakapokuja sasa mahakama kuthibitisha kwamba, na inategemea aliwa kwa mazingira yapi, umeelewa? Kama ni masuala ya mapenzi afu kaenda kule kwa wivu wa mapenzi, hapana, hapo tena itakuwa ni kwa heri. Lakini kama ni hali ambayo nasubiri uchunguzi ukamilike, hukumu ikitoka kwamba baby ulihusika, boss, mimi na wewe tena ndo hivyo. Kuna siku utakuja kuniulia mimi wapi ndani, hata kama utakuja kuachiwa. Lakini kama ni hivi tuhuma na nini na nini, nitapambana kadri nitakavyoweza, nitakwenda naye kama siku ya mahakamani huko mahabusu, nitakwenda kumuona, nitapeleka chakula, kwa sababu lingeweza hata kunitokea mimi, lingemtokea hata ndugu yangu, nini mpenzi wangu.
Yes.
So
Nataka kui-reverse hii. Dela, mpenzi wako, mchumba wako amekutwa na tuhuma za mauaji ya mwanamke mwingine ambaye alikuwa nyumba ndogo yake.
na ulisha kuthibitisha kabisa kwamba
No, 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 no. Inasemekana alikuwa nyumba ndogo yake.
yaani kwa hii scenario
No, no, I just want to reverse it nione atasemaje.
Inasemekana kama hivi hivi, yani kama hivi hivi.
Kama hivi inasemekana.
Mimi kusema za ukweli, I'm a ride or die. Yeah, I ride till we die. Kwa hiyo mimi nitakaa na wewe mpaka ile siku, yani Mungu atapo reveal ukweli wake. Umeelewa? Kwa sababu hizi tayari ushasema ni tuhuma na hizi ni speculations kwamba alikuwa na huyu mwanamke, kwamba sio ukweli. Kwa hiyo kama kweli walikuwa na mahusiano itajulikanika, na kama kweli walikuwa na mahusiano, mimi kusema kweli nitaachana naye, kwa sababu any relationship ambayo ulikuwa unajenga kule ulikuwa wewe hunifikirii mimi. Kwa hiyo achana na hata zile tuhuma sijui nini, mimi nitaachana na wewe kwanza, kuanziana na ile kwamba ulikuwa na mwanamke, you're cheating on me. Kama nikifind out kweli ulikuwa una cheat on me, lakini kama ni tuhuma tu nanilika kanani kaenda mahakamani nini, I'll stand by your side till we find out what went wrong. Na hata kama kweli kaua, me I'll still stand by your side. I'll still stand by your side.
Yani
Yes,
Hey.
okay, kuna vitu okay, sawa.
I'll stand by your side.
Dela amesema yeye ni ride or die.
Hongera shoga yangu.
So kudos Dela, ride or die.
Kama iko hivyo kweli.
Mimi I'll be riding but I will not be dying. Hiyo kwanza. Yani that's my rule. I'll ride with you but I will not be dying.
Rider.
Why should we die? Kama kweli umefanya kosa, umetenda kosa, umeenda kinyume na sheria, jamani, unaenda kinyume na sheria, tunaweka mapenzi kando.
Mapenzi tunaweka kando hapo.